Ugomvi huyu hao wanapatana kwa sababu wao wanaitiana tu dada, hawa wanapatana kwa sababu wanaitiana tu kaka, hawa kwa sababu wanapatana kwa sababu wanaenda kanisani, hawa wanapatana kwa sababu ya nini. Kwa hiyo yani kila mtu anapatana na mtu yake, na makundi yote haya mawili yanavutana, kundi la haki na kundi la kama vile tamaa ilivyokufiti kama vazi, kama vile tamaa ilivyokufiti kama damu yako ya mwilini, kama vile tamaa ilivyokufiti kama maji ya mwilini, kama vile tamaa ilivyokufiti imekaa kama ni uhai wako, ndivyo hata mimi imani imenifiti. Yaani ipo kwenye damu kiasi kwamba hata ukipasua mwili huu unachokikuta ndani, yani ukipasua mwili huu ukienda kutafuta humo ndani huwezi kukuta kitu kinachoitwa imani kimekaa mahali kona. Kwa tayari ni mchanganyiko wa vyote, akili, damu yangu, maji yangu, ngozi yangu, vyote vimebadilika, vimekuwa ni imani ama imani ya kumwamini Mungu. Hakuna nilichojia duniani zaidi ya kuamini kwamba nimekuja duniani ili kutenda wema. Sijaja kufanya kitu kingine duniani. Yawezekana ulikuwa hujui kwa nini najilinda sana, ama nilikuwa najilinda sana toka enzi hizo. Kwa nini nilikuwa najilinda sana toka ubinti wangu? Kwa nini nilikuwa najilinda sana? Wako marafiki wengi niliokuwa nao, wako wengi sana. Lakini kwa nini nilikuwa najilinda sana? Hakuna rafiki ambaye atakuja hapa akuambie kwamba huyu mtu tulikuwa tunachati habari za wapenzi, kwamba mpenzi wangu mimi sijui mpenzi wangu yuko hivi, mi mpenzi wangu, mchumba wangu. Hata nilipochumbiwa basi nilijikuta hata kuongea kwa rafiki zangu nilijiona kama nafedheheka vile kwamba nimechumbiwa naenda kuolewa, ni kama naaibika vile. Kwa hiyo nilichoshika cha kwanza, nilishika imani, nilishika wokovu. Wokovu ambao ulibadili maisha yangu, umesaidia maisha yangu. Kwa hiyo nilijilinda nao, nikazunguka shule 5 huku na kule na huku na huku. Huko shuleni hakuweko mtu ama kijana aliyeweza kunitapeli. Kwa hiyo kama niliweza kujilinda kote huko, sikiliza mtu wa Mungu, nasema hivi, kama niliweza kuchukua hela za kijana nikazila, nikala, basi unakuta nilipambana sana zile fedha niweze kumrudishia. Tena hata wakati nimeolewa nilirudisha tena, nilimwambia hata mume wangu kwamba hizi fedha nilikula kwa kijana yule, hebu ngoja nizirudishe. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa imani, kinaitwa wokovu ndani, ambacho kilikuwa kinapiga kelele kwamba hapana, hii si tabia nzuri, hautakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa napambana sana kujilinda kwamba sitakiwi nikosee hivi, kwa sababu kuna kitu ndani nahitaji kusaidia mtu mwingine. Na ndio maana unakuta kama sisi nyumbani kwetu ukija unakuta pale nyumbani ni mahali ambapo palikuwa panakusanya watu wengi sana. Wanakuja kupiga stori pale, wanaongea vizuri, mpaka ndege wanakuja. Tena baba ole wako mpige ndege, mpaka ndege wanakuja, mpaka kasisimizi kakiwa kanapita, ole wako ukaminye hivi, baba nakwambia wewe wangekuminya hivi ungekuwa mpaka leo. Kwa hiyo kama ndege walikuwa wanafurahi wanakuja, kama sijui nini kuku wanakuja wanaongea, sijui hiki kinakuja kinaongea. Kwa hiyo ni kama ni wanyama walikuwa wanafurahia wanaongea. Kwa hata mimi mtu nilikuwa na uwezo wa kuishi naye hata bila kumuumiza ama kumkera. Waulize rafiki zangu hata nilioishi nao, hakuna atakaye kuambia nilikuwa namkera kwa kipi, hakuna. Kwa kauli mbaya, hapana. Kwa hiyo nini nilikibeba? Nilibeba kitu kinachoitwa imani, yani wokovu ndani, kwamba hapana, mimi nahitaji kutenda wema, nahitaji kumuonyesha mwingine upendo. Sasa tuko duniani hapa, tuko duniani hapa. Nimesema kama vile tamaa wewe inavyoshindwa kukutoka wewe, tamaa ambayo ni ya kipumbavu inashindwa kukutoka wewe, wewe pamoja na cheo chako, lakini matamaa yako mpaka hapa. Wewe pamoja na ulivyo hivyo unaheshimika sana, lakini matamaa yako mpaka hapa. Kama vile inavyoshindwa kukutoka, hata mimi ndivyo wokovu nashindwa kuuacha, kwamba nikiacha yani wokovu sasa ni haya, kwa mfano yani nimeacha wokovu niende kuvaa vimini. Yaani nikiacha wokovu, mwili wa kuvalia vimini upo, mtu wa Mungu, yani mwili wa kuvalia vimini yani upo, mwili wa kuvalia visuruali upo, lakini niache niende kudhalilisha mwili wangu nikavalie vimini? Je, niache wokovu na mimi niende nikanywe pombe? Pombe zimekusaidia nini wewe zaidi ya kuwa profesa na nini na nini, lakini bado unakuwa ni mtu ndani umeaibika. Yaani unakuta kabisa maisha haya, mimi nimechagua kuishi. Mimi nimechagua kuishi wokovu. Lakini wewe umechagua kuishi na matamaa ambayo Biblia imesema zinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani yeye ni ziapunga, hana lolote. Afadhali hata Yakobo aweza kuchotea maji, ila yeye hana lolote. Mimi nimechagua kuwa na akili.
Nimechagua kuwa na wokovu, kwa sababu wokovu haufikirii kumtendea mtu jambo lingine lolote lililo baya. Lakini ukilewa unajikuta kabisa, yani kama ulipanga, yani unamtukana mtu vyovyote uwezavyo, kwamba nilikuwa nimepanga ili nikakunywee pombe nikutukane, lakini mimi nikienda kukunywea pombe yangu ya wokovu, yani nikienda nikisema niombe maombi hapa, najikuta naomba maombi alafu nakuja mbele yako na tukikaa karibu unakuta yani unaona huyu kumbe ni mtu mzuri kiwango hiki, kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi. Kwa hiyo kama vile tamaa ya uzinzi ilivyokufiti, yani imekufiti, yani tamaa kwanza ni tamaa ilivyokufiti, tamaa ya fedha, tamaa ya mali, tamaa ya nini, yani ya chochote, tamaa ilivyokufiti wewe mpaka unasema haiwezekani mtu kutokuwa na tamaa ya chakula, kutokuwa na tamaa ya chipsi, inawezekanaje? Kama ilivyokufiti, hata mimi wokovu umenifiti vile vile. Sioni kwa kwenda kwa, yani sioni kwa kwenda kuongea, sioni kwa kwenda kupiga story, sioni kwamba eti huku ndo kutanifurahisha maisha yangu, isipokuwa nikikaa tu mahali pa ibada, mahali pa kusikia Mungu, hapo ndo palipo na furaha yangu. Na ndio maana hata nilikuwa nikiwa shule, nikitoka tu naenda mapolini huko nalia. Kama ni mwalimu ameingia darasani nitamsikiliza, anafundisha, lakini mimi akili yangu haipo. Kwa sababu huwezi kunitambishia mali, unajua. Yaani huwezi kunitambishia mali ulionayo, yaani fedha ulizonazo huwezi kunitambishia kwa sababu bado hazijakusaidia. Afadhali hata mimi hata kama sina fedha ninashindia makande tu. Ninashindia makande tu, labda nakuvalia haya madela, unasema tu yani huyu itakuwa amechoka sana. Afadhali hivi hivi nilivyo kuliko vile ulivyo wewe na mafedha pamoja na mambo ulionayo. Biblia inasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Watafitinishwa watu wawili kwa watatu katika familia. Nikusomea hapo, sio kusema nayatunga haya. Nikusomea hapa Luka 12:49. Nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umekwisha uwashwa, ni nini nitakalo zaidi? Nimetupa moto duniani na ukiwaka, nini ninachotaka zaidi? Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Yaani natamani kitimie hicho kitu. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanae, na mwana na babaye, kwa sababu baba atakuwa mzinzi, mtoto atagoma uzinzi. Baba atataka kuwa mlevi, mtoto atagoma ulevi. Au mtoto atakuwa mlevi, baba atagoma ulevi. Baba atataka tutende wema, mtoto hataki tutende wema. Huyu mwingine anataka tule rushwa, huyu hataki tule rushwa. Huyu anataka sijui tuzini, mwingine hataki tuzini. Yaani kwenye familia moja hiyo. Kwa hiyo tukitoka kwenye ugomvi wa familia wawili kwa watatu, angalia sasa katika nchi mko wangapi? Kwa hiyo unakuta ugomvi huyu hao wanapatana kwa sababu wao wanaitiana tu dada, hawa wanapatana kwa sababu wanaitiana tu kaka, hawa kwa sababu wanapatana kwa sababu wanaenda kanisani, hawa wanapatana kwa sababu ya nini. Kwa hiyo yani kila mtu anapatana na mtu yake, na makundi yote haya mawili yanavutana, kundi la haki na kundi la uovu, kundi la haki na kundi la uovu, yote mawili yanavutana. Huyu mwingine anatamani watu wao wa haki, huyu mwingine anatamani watu wote mngekuwa mnatoa rushwa, huyu mwingine anatamani watu wote mngekuwa ni mnazini, huyu mwingine anatamani watu wote yani mngekuwa mnafanya vitu vibaya sana. Yaani kama ni uaji, yani anatamani yani akifika mahali pa uaji anatamani yani auwe, yani apige na push up. Kama ni nini anatamani sio afanye hivi na hivi. Nikwambie kitu mtu wa Mungu, duniani Mungu alitupa makusudi, katupa makundi haya mawili, la haki na la uovu. Yapo duniani hapa. Kila mtu yuko kupiga kampeni zake. Kwa mfano kama mimi nipo kupiga kampeni zangu, natafuta watu wa haki, kwamba jamani inawezekana kuishi bila kutenda dhambi. Jamani inawezekana kuishi bila kutoa hata karushwa kidogo. Jamani inawezekana kuishi bila hata kuwa na mpenzi. Jamani inawezekana, kwa sababu hata walioolewa wanachepuka. Kwa hiyo sio kusema kwa sababu wewe umeolewa, hata walioolewa wanachepuka. Kwa hiyo inawezekana sana kuishi bila hata kuchepuka, inawezekana. Kwa hiyo haya makundi mawili yatapingana siku zote na maisha yetu yote. Na ndio maana wengine hawa wa kundi la uovu wanachokimbilia wao, yani silaha yao nzito ni kwamba hebu ngoja tumuue tu huyu, tumuue, tumtoe duniani. Yani hasira zao zinajua kupunguza haki duniani ni kuua.
Asijue kwamba ni kuua huyu mwingine utamwaisha tu ataondoka mapema, lakini huyu mwingine we mwingine uliyebaki huku duniani ili uitawale dunia, na wewe utaondoka. Tutachelewa tu kuondoka. Yaani utofauti ni huo. Mimi nitawahi, wewe utachelewa, na wewe utaondoka kwa shida sana. Afadhali hata mimi niondoke, yani kama nitaondoka kwa njia yoyote afadhali niondoke, lakini wewe na wewe utaondoka kwa shida sana duniani hapa, sana sana sana. Na ndio maana natamani sana kwamba hapa tujue kwamba hapa duniani kuna makundi mawili. Usije ukasema jamani wanadamu wote tunatakiwa tuelewane nini. Tutaelewana ikiwa mmoja atafuata ya mwingine. Kama mwingine atataka haki na mwingine atataka uovu, haya makundi mawili kuelewana haitatokea hata siku moja. Yesu anasema alikuja kufarakanisha baba na mwanae, kaka na nani, mkwe mtu na mkwe, sijui nani na nani. Usikilize hawa watu ambao walitupwa hadi magerezani. Luka 12 nafikiri hapa. Luka 21. Sorry, Luka 21. Luka 21 mstari wa 12. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi walokole hao, wenye haki hao, wanamcha Bwana hao. Makundi haya mawili, uovu na wema. Basi watatokea watu wa haki kama wanahamasisha haki, watatokea watu walio waovu ambao watakasirika sana kwamba hapana, Bwana, itakiwa hii dunia watu waachie wenye nayo tujitawale. Yaani kama ni kujiachia ni tujitawale, asianze kuwepo mtu wa kwanza kusema habari za haki haki haki. Wote tuwe waovu, wote tuwe majambazi, wote tuwe matapeli, wote tuwe hivi. Na mtu wa haki naye anasema hapana, dunia hii imeumbwa na Mungu, hakuna atakaye ifanya hii dunia iwe ni ya uovu tu. Kwa naye mwenye haki wa haki katumwa naye aje apambane hapa, naye wa uovu katumwa na babake Ibilisi kwamba anaweka shughulikie pale, hii dunia nitawale mimi, yani nikalie shetani. Naye Mungu kule anasema na mimi na mtu wangu pale. Sisi watu ambao tumeokoka tumemwangusha sana Mungu sana sana, kwa sababu tunamwachia ye mwenyewe apambane. Yaani sisi watu ambao tumeokoka tunasema tumwachie Mungu ye mwenyewe ndo atapigana vita. Sisi hatupigani. Sisi tu hatufanyaje nini? Yaani tumemwachia Mungu. Yaani sisi hatuingilii kati. Mungu wetu ni mkuu sana. Yeye ni mpambanaji sana. Watu hawa, kundi lingine la pili linazidi kusogea, linazidi kusogea, linakuja, alafu hatutaki kupambana, sisi tutamwachia Mungu. Unapigwa, unapigwa, unadondoka. Yaani vita ni kali, imenoga, mnapigwa, mnadondoka. Tumwachie Mungu. Unajua sijui nini, haitakiwi kufanya hivi. Tu hebu ngoja tukae mbali. Unakuta ni vita ni kali, imenoga, nzito. Lakini unakuta hawa waovu wao hawamwachii Mungu, wanajishughulisha, wanapanga kama ni mbinu, wanafanya vya kufanya. Lakini sisi watu wa Mungu tumetulia tu, tumemwachia Mungu. Hatujui kwamba tunatakiwa na sisi kusimama kwa upande wetu, kuitetea haki, kuleta sera za haki. Na hizo sera za haki ni wewe umenufaikaje? Sio umemwona mwingine jirani yako amenufaika. Hapana, wewe umenufaikaje? Wokovu una faida gani? Na wokovu unaleta nini? Wokovu hauleti mali tu, majumba na nini. Kuna kitu cha ziada ambacho unaleta. Si mali tu, si nyumba tu, hapana, kuna kitu kingine inaleta. Kwa hiyo kama hicho kitu kimekuja, unajikuta tu hata ukisimama bwana. Yaani hata ukisimama yani watu wa Mungu, nisije nikaongea, yani nikaongea maneno magumu ambayo hayana sababu. Lakini niseme duniani Mungu anasema alikuja, alitupa moto. Yaani sikuja kuleta amani duniani, nilikuja kuleta mafarakano, makusudi. Yaani kundi la haki nilione na mimi Mungu nimekaa huku nione mechi inachezwa vizuri tu hapo. Nione kundi la haki linamimina risasi, sio risasi za mwilini hizi. Sisi hatupigani kwa njia ya mwili kwamba tunaanza kumimina sijui na Yaani nione watu wangu wanasema kwamba jamani hapana hapa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wametekwa, wameibiwa. Hawa watu wametekwa, wamefungwa magerezani, wapo wametekwa, hawajui kama wametekwa. Wamewafundisha vitu vya uongo, wakiwatumainisha watu kwamba hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndo haya, kumbe wametekwa, wamefungiwa huko. Na waweko watu wa haki ambao watawavuta watu huko ili wajue watu namna gani wanaweza wakaishi vizuri kwa ubora kabisa. Niseme kwamba sijamalizia hapa, anasema kwamba lakini kabla hayo yote hayajatokea watawakamata na kuwaudhi na kuwakera sana, yani watatukera mno. Watawapeleka mbele ya masinagogi Na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Hivyo wewe ukisema mimi nampenda Yesu, unajua tunadanganywa sana, unampenda Yesu, unampenda nani? Mimi nampenda Yesu. Unafikiri utauawa kwa sababu unasema mimi nampenda Yesu? Hakuna. Maisha yako yale unayoshughulika nayo, yale unayotetea, yale ndio yanayokuonyesha kwamba wewe unampenda nani, sio unamkiri, yani unakiri tu, mimi nampenda Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Maisha yenyewe yale yanayokuwakilisha yale, unapenda nini, unampenda nani, hayo ndio atakayo kuonyesha kwa watu kwamba wewe ni wa nani. Kwa hiyo anasema duniani kuna makundi mawili. Hayo makundi mawili yote yako katika vita vikali, vita, mapambano makali. Wewe chagua, unapambania kundi gani? Mimi niko katika kundi la haki, kundi la wokovu. Hilo nimesimama kwa hilo. Yaani hata ukipasua mtu bado mi nasimama pale pale. Hata nitakakoenda nitasimamia haki vile vile, yani kokote nitakakoishi, yani nitasimamia haki. Kama vile tamaa ilivyokufiti wewe, ndivyo na mimi hata wokovu umenifiti. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.